Uhusiano mzuri wa mwalimu na mwanafunzi unatajwa kuwa na matokeo mazuri ya mwanafunzi kujifunza na kuonyesha vipaji vyake nje ya darasa. Je, ni nini wajibu wa mwalimu katika kuhakikisha hili? Ungana na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo.
Utafiti unaonyesha kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wanaokatisha masomo sababu zake hazijulikani. Takwimu za kitaifa za elimu msingi mwaka 2021 zinaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 198,620 waliokatisha masomo mwaka 2020, wanafunzi 2538 ni kwa sababu ya vifo, sawa na asilimia 1.3. Wanafunzi 238 ni kwa sababu za kinidhamu, sawa na asilimia 0.1. Wanafunzi 989 ni kwa sababu ya mimba, sawa na asilimia 0.5, huku wanafunzi 194,855, sawa na asilimia 98.1, ni kwa sababu zisizojulikana. Wadau wa elimu wanasema huenda uhusiano mbaya kati ya walimu na wanafunzi inaweza kuwa miongoni mwa sababu hizo zisizojulikana. Kwa kulitambua hilo, taasisi ya mafunzo na ushauri wa elimu MOFET wakaona fursa ya mafunzo kwa walimu juu ya umuhimu wa huduma bora kwa mteja shuleni.
Kama mwalimu ana uhusiano mzuri, anatengeneza good customer care na mtoto, maana yake anaweza kugundua vipaji vya mtoto. Na wanasema mwalimu kishagundua hivyo, msaidie mtoto kwenye kile anachojua. Labda mtoto ni mchezaji mzuri wa mpira, na ilivyo tendency ya walimu ambao hawajui customer care, mtoto anakosa hesabu alafu anacheza vizuri mpira, anaweza kaadhibiwa, wewe umekuja kucheza mpira hapa. Badala ya kumchapa mtoto viboko, penda kile kizuri anachofanya. Kuna matokeo mawili ambayo tunaweza kuyapata hapo. Kwanza, mtoto anajipa mzigo wa kuanza kupambana ili na wewe akufurahishe kwenye somo lako la hesabu, kwa sababu unapenda mpira anaocheza. Lakini la pili, tunatengeneza kipaji chake ambacho yawezekana pengine ndio maisha yake yatatokea huko. Kwa hiyo walimu wajitahidi sana kuwa karibu na watoto ili waweze kujua zaidi ya masomo darasani, mtoto ana nini alichopewa na Mwenyezi Mungu.
Shule ya St. Florence Academy ni miongoni mwa shule ambazo walimu wake wamepata mafunzo ya huduma bora kwa mteja kupitia mpango wa mafunzo wa MOFET.
Tuligundua kwamba hapo mwanzo mahusiano yetu miongoni mwetu sisi na wanafunzi wetu hayakuwa mazuri sana. Awali tulikuwa tunachukulia tu kwamba wanafunzi wapo tu, lakini kumbe wanahitaji mahusiano tofauti, yakiwa ni mahusiano ya karibu kati ya wanafunzi na walimu wao. Na mwalimu anapogundua changamoto anazozipitia mwanafunzi, inakuwa ni rahisi jinsi ya kukabiliana nazo na jinsi ya kumfundisha, jinsi ya kuzitatua na hatimaye kuweza kupata kila ambacho mwalimu anakihitaji, ikiwa ni kujifunza kwa mwanafunzi na kumjengea kujiamini.
Sasa akishafika katika mazingira ya shule, akikutana na mwalimu ambaye yupo karibu naye, anamsikiliza, anampa nafasi ya kujielezea, yule mtoto atakuwa free kumwelezea mwalimu changamoto anayokutana nayo, na itamjengea mtoto hata katika maendeleo yake ya kielimu.
Hata hivyo, dhana hii ambayo ni kama msumeno hivi itafanikiwa vizuri ikiwa walimu nao watapata huduma bora kutoka kwa waajiri wao.
Kuna mtaalamu anaitwa Stephen R. Covey, katika kitabu changu nilichoandika nimemnukuu, anasema kwa lugha ya Kiingereza, always treat your employees exactly as you want them to treat your best customers. Kwa maana kwamba kama mwajiri, tunapozungumzia serikali au waajiri binafsi, vile ambavyo wangetamani wazazi na wanafunzi wapewe huduma nzuri, ndivyo ambavyo wao wanawajibika kuwahudumia vizuri wafanyakazi wao. Na wanasema ukifanya hivyo, wafanyakazi watahudumiwa vizuri, wateja wako watahudumiwa vizuri, kazi au biashara yako itaendelea vizuri bila shaka. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa huduma bora kwa wateja, akiwemo yule mtoto kama mteja wetu, ni lazima tumhudumie vizuri.
Kujifunza vizuri kwa mwanafunzi ni matokeo ya uhusiano mzuri kati yake na mwalimu wake. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.